Hii ni hundi ya mfano ambayo tunakukabidhi. Naomba makofi mengi kwake.
Naitwa Brighton Majwala, ni mkuu wa kanda ya Ziwa Airtel. Leo tunayo furaha kama kampuni lakini kama kanda kwa sababu mshindi wa draw yetu ya mwisho ya UPIGE MWINGI ametoka ndani ya kanda yetu, kijana mdogo sana Renatus Mashauri ambaye alikuwa ni mjasiriamali wa kuuza mayai. Airtel leo imeweka alama kubwa kwenye maisha yake kwa kumchukua kutoka chini na kumweka kati ya mamilionea wakubwa ambao wako ndani ya nchi. Ndoto yake imetimia kupitia kampeni kubwa ambayo tumeifanya ya UPIGE MWINGI ya Airtel, na tunayo furaha kubwa kwa kumuibua milionea kutoka ndani ya kanda yetu, lakini kama kampuni nzima ni furaha na vile vile tuendelee kushauri sana wakazi wa Shinyanga, lakini na Watanzania wote na wakanda ya Ziwa kuhakikisha kwamba wanatumia Airtel kwa sababu wameiona uhalisia wa promotion zetu leo imetoa ukweli na ukweli umepatikana ndani ya Shinyanga. Shindano lilikuwa linahusu huduma zote za Airtel kwa wale wateja wanaotumia kwa kuangua vocha kwa maana ya kuwasiliana, lakini wanaotumia Airtel Money pia. Kwa hiyo ilichukua kila mtu ambaye ni mteja wa Airtel na mtumiaji wa Airtel. Ni wasihi sana watu wajiunge kwa wingi kwa Airtel kwa sababu mashindano yetu hayabagui na hayana misingi ya kubagua aina ya wateja. Ni kwa yeyote kama walivyoona leo Renatus Mashauri, muuza mayai, kijana mdogo kutoka Shinyanga, amekuwa mmoja wa mamilioni ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Renatus Kisusi Mashauri, ni mzaliwa mkoa wa Mwanza, ila kwa sasa naishi Shinyanga. Naweza kuzungumzia jinsi namna ambavyo nimeshinda kupitia Airtel UPIGE MWINGI. Nilikuwa nafanya miamala, nanunua vocha kupitia Airtel Money, pia natuma pesa kupitia Airtel Money. Ndio kuna siku moja akawa amenipigia simu kama bana, kwenye promotion yetu ya UPIGE MWINGI na Airtel umejishindia shilingi milioni 50. Kwa kweli nilifurahi sana, nilishangilia sana, nafsi yangu ilifurahi mno, na kwa kweli sikuamini kama kweli nimeshinda milioni 50. Mpaka leo hii nakwenda kukabidhi, kwa kweli sio siri, na furaha sana. Kwa sasa hivi hela hii kwanza ni tuseme inaweza imekwenda kubadilisha sehemu kubwa ya maishani mwangu, hasa ukiangalia familia yangu na mimi mwenyewe. Upande wangu mimi mwenyewe binafsi nitasema kwa machache, maana siwezi kuzungumza yote. Nitafanya hivi na hivi hivi na hivi. Kuna biashara nitafanya, naona nitatamani nijenge niwe na nyumba, nitajengea wazazi wangu, familia, unaona. Kwa hiyo mambo ni mengi, sio siri ya kufanya, ila kikubwa sio siri na furaha sana. Pia nashukuru Airtel, na kingine nawashauri watu wafanye, endelee kufanya miamala, wasajili line ya Airtel kama walikuwa hawana, wafike kwenye maduka ya Airtel. Kabla sijashiriki tuseme fursa hii ya Airtel UPIGE MWINGI, nilikuwa najishughulisha na biashara ya mayai. Kwa hiyo sasa hivi kidogo naenda kuona kama biashara yangu nitaipanua kidogo wigo na nitafungua biashara nyingine kidogo. Sana ni kwa huwa napenda biashara hii ya miamala ya kifedha ikiwemo Airtel Money. Kwa hiyo ndio hivyo. Biashara ya nyuma hapo awali niliyokuwa naifanya ni kwa nimeajiriwa biashara moja ya mayai, ya kuuza mayai yenyewe ya jumla. Ila kwa sasa hivi nakwenda kujiajiri mimi mwenyewe, na pia ya kujiajiri mwenyewe nita kidogo kwenye biashara ile ya mayai kidogo nitaipanua panua kidogo. Kwa hiyo itakuwa kama nitafanya fursa na vijana wengine, unaona, nitaajiri baadhi ya vijana wengine kama mimi mwanzo nilipokuwa nimeajiriwa ninafanya kazi. Kwa hiyo nitawapa fursa na wengine vijana wenzangu ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja.